Okay, mambo vipi guys? Me again Bongo Information Technology. Bila kupoteza muda, leo ni siku nyingine kabisa tunaendelea na Cash Trex. Video iliyokwisha pita niliweza kuelezea kwamba the way Cash Trex inavyopata faida pia inavyoweza kukugaia faida wewe ambaye unaitumia Cash Trex. Sasa iko hivi, hapa hivi nakufundisha tena kwa mara nyingine the way ambavyo unaweza ukadeposit pesa na vile vile ukaweza kufanyeje, ukaweza kununua robot ama utaweza kumactivate ama kuactivate package ambayo wewe utakuwa umeweza kuipenda kulingana na kiasi chako cha mtaji ambacho utakuwepo nacho. Ukiangalia hapa katika upande wa mi au katika upande wa sehemu hii inaonyesha balance ambayo niko nayo ambayo sio chini ya 300,000, inaonyesha sio chini ya 350,000. Kwa ukiangalia hiyo ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho ninacho katika upande wa Cash Trex. Hii nimetumia tu simu yangu na muda wote naweza nikatoa. Lakini pia ukiangalia hapa hivi chini kuna sehemu pameandikwa yeah, total approved withdraw. Kiasi ambacho nishaweza kuitoa ni kiasi hicho hapo, ni kidogo, lakini nishaweza ku withdraw ndani ya siku hizi mbili ambazo nimetengeneza hizo video. Kwa hiyo bila kupoteza muda, basi ngoja nikufundishe the way ambavyo unaweza ukadeposit. Nikizungumzia kudeposit namaanisha kwamba kuweka pesa katika upande wa Cash Trex. Ina maana kwamba ili uweze kutumia Cash Trex itakubidi kwanza uweze kudeposit ama kuupgrade ama nikasema kuwekeza ama kufanya malipo katika njia ya nini, katika njia ya deposit upande wa Cash Trex. Kwa hiyo ungana mimi mwanzo hadi mwisho. Ikumbuke kwamba chini ya video hii hapa nimekuwekea link ambayo itakusaidia wewe kujisajili. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Twende kazi. Katika upande huu hapo wa home page kuna sehemu itakuwa imeandikwa deposit ama recharge. Hii hapo imeandikwa deposit ama recharge. Hii hapo. Hii sehemu ukiigusa direct automatically ita load, na ikisha load itakuonyesha katika upande huu hapa. Ina maana wewe itakubidi sasa uweze kuchagua ni upande gani unabidi kuchagua. Mfano hapa hivi kwenye amount hapa itakubidi uweke kiasi ambacho wewe unakihitaji. Ikirudi nyuma, nikifundisha kwamba ukirudi nyuma kuna sehemu ambapo unakuta kuna hawa robots. Sasa hawa robots ukiwaangalia kila robot ana mtaji wake. Mfano minimum robot wa kwanza anauza shilingi 20,000. Kwa hiyo wewe itakubidi uweze kuchagua kwamba unamtaka robot gani, kazi ya starter plan ama unamtaka bronze ama robot yoyote yule. Kwa kile kiasi ukikiangalia kama ni 200,000, kama ni 300,000, hicho kiasi utakichukua. Let's say mtu anataka kuchukua robot yeyote ile, mfano mtu anataka kuchukua robot wa ngapi? Robot anaitwa electric motor. Hii hapa anaitwa electric motor. Hii robot anauzwa kwa shilingi 120,000, ambapo kwa siku daily akizunguka anakurudishia shilingi 6,000. Ina maana kwamba faida nzima inakuja ndani ya mzunguko mmoja, ama mpaka robot huyu aweze ku expire, ina maana kwamba atakuwa ameshakupa shilingi 900,000. Can you imagine mtu ameweka 100,000 then anapata 900,000. Kwa hiyo basi tuangalie, je, namna gani ambavyo unaweza ukalicharge. Ukigusa kwa upande wa recharge ita load. Baada ya kuload utaweka amount, mfano naweka amount hapa, nitaweka amount 120,000. Engeni baada ya kufanya hivyo nitachagua namba ama malipo, namba ya malipo. Kuna njia zifuatazo, kuna Mixx by Yas, kuna Vodacom, kuna Mixx by Yas tena pia kuna HaloPesa. Ukiangalia bila kupoteza muda, ukipagusa pale kwa deposit now, ukipagusa hapo itaload hivi. Hapo wamekuwekea namba ya malipo. Namba ya malipo ndio kama hii hapo unaiona hapa. Namba ya malipo ni hii hapa, utaikopi vizuri and then utaenda kuipaste pale katika upande wako wa nini, katika upande wa kufanya malipo. Hakikisha namba unaipaste vizuri na hawajaonesha jina kamili kama inaenda kwenye namba gani, lakini namba kama ukikopi vizuri automatically itasaidia. Mfano ukishatuma pesa hapo, utachukua ile muamala wako uta screenshot. Baada ya ku screenshot utakuja ubonyeze hapa kwenye e upload hii, utaibonyeza kwenye upload hapa, upload strip hapa. Kisha pabonyeza itaingia kwenye upande wa picha. Baada ya kuingia kwenye upande wa picha, mfano nimebonyeza, ukiangalia inakutaka uweke picha. Let's say nimechagua picha. Mfano hapa nimechagua picha, nichagua picha yoyote ile ambayo kama itakuwa ni ya muamala, and then baada hapo hivi nitapaste muamala ambao mimi nitakuwa nimeshaweza kucopy kwenye upande wa message ambao nitakuwa nimeweza kutumia. Ule muamala ambao unasema kwamba umefanikiwa kutuma kiasi fulani kwenda kwa mtu fulani. Sasa namba kisha inakuwa ni hii hapa, then nitaicopy hiyo, nitaiweka hapa. Nishaweka, ina maana kwamba direct nitagusa pale kuandikwa I have paid hapa, nitagusa pale kuandikwa I have paid. I have made the payment. Kwa baada ya kufanya hivyo automatically itarudi kule upande wa recharge, itarudi upande huu hapa, and then nitaenda palikoandikwa ama kuandika hii ishara hii hapa kuweza kujua kwamba ni kiasi gani ambacho nimeweza kukideposit. Ukifuatilia hizi ni recharge records, hizi ni recharge records ambazo unaziona hapa, kama kuna 500,000, 300,000 na elfu ngapi, hizo zote ni recharge records ambazo Direct tayari. Kama ile itakuwa bado, basi utakuta imeandikwa review ama iko under review. Kwa hiyo hiyo ndio njia special ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya malipo katika upande wa nini, katika upande wa Cash Trex. Asante tena Bongo Information Technology. Usisahau ku-subscribe kama hujaelewa vizuri, rudia mwanzo video utazame tena kwa mara nyingine. Pia kama hujajua, comment hapo kwamba mimi sijaelewa chochote, nitakufundisha tena kwa mara nyingine. Shukrani.